Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na TEAM ZARI, tupo na Diamond Platnumz, tupo na Hamisa Mobetto, Zari Boss Lady na Tiffah Dangote. Kuna video ambayo Diamond aliweza kuposti kule kwenye Snap, video moja ambayo inamuonyesha amefumua nywele zake, anachana na nywele nyingi sana. Sasa kuna picha by the way, alafu pia kuna video. Kuna video ambayo kaiposti pia kwenye story yake Diamond kwenye Instagram yake. Sasa TEAM ZARI wamekuja kuchukua picha ambayo Diamond akiwa amefumua zile nywele na kuja kusema kwamba hii picha ukiangalia kwa haraka haraka, walio wengi sana wanamsifia Diamond hii picha kafanana na mtoto wake ambao ni Tiffah Dangote. Wengi wanasema kwamba mtoto Diamond kafanana hapa na mtoto wake sana. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. By the way, ukiangalia hata kwa mtazamo wangu mimi pia naungana na watu ambao wanasema kwamba hii picha Diamond kafanana na binti yake ambayo ni Tiffah, wamefanana sana. Sasa TEAM ZARI wao ishakuwa kama vile ni kitu ambacho na kila mara kwa mara wanakuwa wanakiongelea, na wakiongelea wenyewe wanakuwa wanamuongelea mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan kwamba yeye hafanani na Diamond Platnumz. Lakini kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba hata wao pia wanaamini kabisa sawa Dylan hafanani na Diamond, lakini pia Nillan hafanani pia na Diamond Platnumz. Wote wale ni watoto wa Diamond, lakini hawajafanana na baba yao. Aliyebahatika kufanana na baba yao sana ni Tiffah pamoja na NJ. Hao ndio watoto wa Diamond ambao kafanana nao sana, lakini Dylan na Nillan ni kwa mbali mbali sana, baadhi ya vitu ndio wanafanana nao. Sasa wamekuja kupost hiyo picha na kusema kwamba Latifa mtupu kabisa hapa, yani hapa ni Latifa mtupu kabisa. Diamond kafanana na Tiffah kabisa kabisa. Huyo akaja kusema kwamba, akaendelea kusema kwamba hashtag wapi Jaguar Junior, yuko wapi mtoto wa Hamisa Mobetto, mtoto wa Pugi anaitwa Jaguar Junior jamani. Wapi Jaguar Junior, mtoto wa Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo The Nation kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto kafanana na Jaguar na huyu hapa Diamond picha ndo kafanana na Tiffah. Naona comment zote zimekuwa ni nyingi sana hapa, kila mtu anaongea la kwake. Sema kwamba yani akitoa hizo ndevu anafanana na Tiffah kabisa akiwa mkubwa. Kwamba Diamond akitoa ndevu hizo alizonazo anaenda kufanana na Tiffah kabisa pale Tiffah atakapokuja kuwa mtu mkubwa wanakuwa wanafanana sana. Unasema kwamba I'm your so fan, please can you inbox me please please please. Unasema kwamba we love you please. Unasema kwamba copy ya Tiffah kabisa huyu, yani kafanana mno hadi la. Yani hapa Mondi alipata mtoto kweli, alizaa Tiffah copyright. Unasema kwamba Jaguar Junior ako ndani anapakwa mikorogo. Jamani. Unajua TEAM ZARI pia wanakuwa wanasema kwamba Hamisa Mobetto kale katoto eti sio rangi yake, ana cream, sasa nafanya nini jamani, acheni hizo. Mamake Hamisa Mobetto ni mweupe. Alafu unasema kwamba Jaguar si Jaguar, ukimwangalia sura yake ni nyeusi, yule mtoto ni mweupe, yule mtoto kamfuata mamake, ambao weupe akafuata weupe wa mamake na si mtoto wa Jaguar kama watu wanavyosema. Unaposababisha kusema mtoto wa Jaguar ndio pia TEAM ZARI pia naona wanakuja wanasema kwamba huyu mtoto pia mtoto ambaye kampata Diamond na Zari ambao ni Nillan, TEAM ZARI pia, Team Hamisa wanasema kwamba mtoto yule sio wa Diamond, ni mtoto wa marehemu Ivan. Kwa hiyo inakuwa sio poa, mshikaji yeye ndo anajua ni watoto wake. Na hayo maneno mnasema nyie ni ya chuki tu binafsi, kila mtu anakuwa anamuona, yani unamuonea ni kama unamuonea hivyo mwanamke mwenzako. Unasema kwamba we love you please, unasema kwamba alijizaa Latifa kabisa hapa. Sema Jaguar Junior, okay? Unasema kwamba yani kabisa hapo ndio Diamond ajue angekuwa wa kike angefanana na Tiffah hasa, maana si kwa mfanano huo, wamefanana sana hadi la. Shabiki wa TEAM ZARI akamwambia wamefanana sana hadi la. Kwa hiyo wenyewe pia TEAM ZARI mnaamini Diamond kafanana na Tiffah na NJ pia, kwa sababu hata Mama Dangote pia watu ambao wanaonaga watoto wajukuu zake ambao wanafanana na kijana wake ni NJ pamoja na Tiffah. Hao wengine wawili Dylan na Nillan kwa mbali sana hawana mfanano kihivo, lakini wote ni watoto wa Simba, kwa sababu wengine hapo tupo kwenye familia tunaishi na wazazi wetu, lakini unajikuta ufanani hata na baba wala mama. Sasa umetokea wapi? Kwa lakini unaamua tu kusema yes, mimi wao ndo wazazi wangu, lakini ufanani na baba, ufanani na mama wala ndugu yako yote pale, maisha yanaendelea tu kama kawaida. Kama alikuokota au ulibadilishwa hospitalini fresh, lakini hao ndo wazazi wako. Unasema kwamba anasemaje kwamba walai tena guy, huyu mtoto kafanana na babake, hatari sana. Wanasema kwamba his daughter's father, wanasema kweli kabisa. Wanasema kwamba yani kafanana na baba yake bara. Wanasema kwamba haki kitanda hakizai haramu.
ni T mwenyewe kabisa, kafanana kila kitu. Huyo anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba anasemaje? Anasema why una day post this boy safe? Sijamuelewa. Why una day post this boy safe? Una day post this boy safe. Anaona na maana gani? Wewe akaja akamcheka, wewe sio kwamba he no deserve I'm a beg please post Zari and my babes Biko. Anasema kwamba got you love. Wewe anasema kwamba done with this boy and all his worst family. Sijui wanabishana Rono, by the way wanakuwa wanaongelea nini? Wanasema kwamba du, kweli hapa Diamond alijizaa, hapo Diamond alifanana na Tiffah kabisa. Ni jambo zuri, ni jambo la kujivunia pia mtoto wako, watu wakaanza kuongelea kwamba unafanana naye, unajisikia amani na burudani. Lakini ndo zikawa zile kesi za kwamba mara fanani na babake huyu, si anafanana nani, mara si nini, mende karudi kidogo, unakuwa unajisikia vibaya sana kikweli, unajisikia ovyo, yani uweze hata ukaenjoy ukasema ya mimi nafanana na nani, mimi nafanana, hapana, uweze kufurahia kabisa. Lakini kwa sababu sasa hivi kila mtu anakuwa anakusifia unafanana na mtu fulani, unafanana na mtu fulani, ni jambo zuri sana na jambo la kujivunia kwamba unafanana na mtoto wako, unasema yes, haki ndio kitu kizuri ambacho nakipenda pia. Unasema kwamba joy is dating from her eyes. Unasema kwamba alidada lizuri, okay. Unasema Diamond si ana kaandika vitu vya ovyo hapa. Unasema kwamba Diamond yeye, hongera sana ise kwa kuzaa mtoto ambaye mnafanana sana. Hongera kwako. Na huyu anasema kwamba lakini mtoto wa Jagwa kwani aliwakosea nini jamani? Simwache bado mtoto mdogo. Huyu anasema kwamba tumekuita hapa. Majibu hapo hapo, unauliza swali na kujibiwa hapo hapo. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu kwenye page ya Team Zari au Zari Nation baada ya kuwa wameposti ile picha ambayo inasambaa sana mtandaoni ya Diamond Platnumz ikimuonyesha anachana nywele zake, anatengeneza mabutu yake vizuri. Na watu wakasema wengi kwamba ile picha kikweli Diamond muonekano wake kama wa binti yake Latifa, mtoto ambaye alimpata akiwa na Zari the Boss Lady. Sasa sijui wewe una maoni gani? Je, kinachoongelewa ni kweli? Mfanano ukimwangalia Tiffah na Diamond Platnumz wanafanana au tu ni macho ya watu yanakuwa na mategi? Wewe comment yako sasa pita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe. Ukishagusa neno maandishi mekundu ambayo imeandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele pia iguse mara moja, kuhakikisha una turn on notification. Sisi kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.